Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Leo wapenzi watazamaji, nataka niwaletee sifa za mbuzi aina ya Galla au Isiolo. Maana watu wengi huwa wanachanganya sifa za mbuzi huyu hapa. Huyu mbuzi wa Galla au Isiolo ni mbuzi ambao origin yao ni Somalia. Ni mbuzi ambao mara nyingi wanafugwa sana eneo hilo la Somalia, Ethiopia na nchi zote hizo za ukanda huo wa jangwa la Sahara. Hawa mbuzi ni mbuzi ambao wanafugwa kwa papasi mbili. Moja, papasi kubwa sana ni papasi kwa ajili ya nyama. Yaani lengo la kuwafuga hawa mbuzi ni mbuzi mojawapo aina ya nyama ambao wanafugwa, lakini pia wanaweza wakatoa nyama pamoja na maziwa. Jike wake anaweza akatoa maziwa mengi ambayo anaweza akanyonyesha watoto, lakini wakati huo huo mfugaji anaweza akapata pia maziwa. Sasa nataka nielezee sifa za huyu mbuzi ili ukimuona usiweze kuchanganya na mbuzi wengine, maana watu wengi huwa wanajua kwamba hawajui kwamba mbuzi wa aina Galla wanakuwa na sifa gani. Kwanza, sifa ya kwanza, mbuzi huyu ni mbuzi ambaye ni mrefu. Ukiangalia umbo lake kutoka nyuma hadi mbele, ni mbuzi ambaye ni mrefu ukilinganisha na hawa mbuzi wengine kama Small East African, ukimlinganisha pia na Savana, ukimlinganisha na Boa, utakuta huyu yeye ana umbo ambalo ni refu zaidi. Lakini pia ni mbuzi ambaye amesimama juu. Hata ukiangalia kutoka chini mpaka hapa kwenye miguu ni almost karibia anafika kwenye kiuno changu. Hizo ni sifa mojawapo za mbuzi huyu wa Galla. Sasa watu wengi huwa wanachanganya kwenye rangi. Ni kweli kabisa kwamba Galla wengi ni weupe. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ukimletea mbuzi kama huyu ukimwambia ni Galla, anaweza asikuelewe kwa sababu yeye amekariri kwamba rangi ya Galla ni lazima awe mweupe. Ni kweli kabisa kwamba wengi wao rangi yao ni mweupe, lakini sio lazima kwamba awe mweupe. Kuna sifa ambazo zinatakiwa uziangalie. Sifa hizo ni kuanzia kwenye masikio. Galla anakuwa na masikio marefu, japo na wenyewe wako breed mbili, wako aina mbili. Kuna Galla ambao wana masikio mafupi na kuna Galla ambao wana masikio marefu. Lakini Galla ambao wana masikio marefu, masikio mafupi ni aina ambayo tunasema ni aina ya ni Galla ambao walikuwa wanafugwa sana kipindi hicho cha nyuma, lakini mbegu nzuri ambayo sasa hivi inatakiwa kwa ajili ya kufugwa nyama ni Galla ambao wana masikio marefu kama huyo hapa. Sasa hawa Galla utaangalia kwenye masikio, masikio yake utakuta ni marefu, lakini kwa dume pia utakuta uso wake ni kama umechongoka kwenda mbele na pembe zake zinakuwa zinarudi nyuma. Unaona kama hii pembe hii, unaona ilivyokaa, hii hapa imekatika, lakini ukiangalia na yenyewe ilikuwa inarudi huku huku nyuma. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo ya Galla, tofauti na mbuzi wengine hawa wa Small East African, wao ni tofauti kidogo. Lakini sifa nyingine ambayo iko kwa Galla, karibu leta kamera hapa karibu ili waone. Sogeza kamera kidogo, sogeza kamera hapa, sogeza kabisa hapa. Ukiangalia Galla unaona mkia wake, mkia wake unapanda juu alafu unakuwa unajikunja, unajikunja namna hii. Hiyo ni sifa mojawapo ya Galla. Lakini Galla lazima uone huu weusi ulioko hapa, huu weusi huu, unauona huu weusi huu, huu hapa huu. Hiyo ni Galla. Ukikuta mbuzi yoyote ambaye awe jike au awe dume, kama hii sehemu hii hapa sio mweusi, huyo ujue either ni cross ya Galla na sio Galla piwa. Lakini pia kwa dume lazima ukute, shusha kamera, lazima ukute hizi nani zake hizi zimegawanyika kama hivi. Shusha kamera, inaonekana? Hizi testicle zake hizi lazima uzikute ziko mara mbili, ya upande huu kuna upande huu hapa, na ziwe ndefu kama hivi huyu Galla anavyoonekana hapa. Huyo ni Galla. Na pia Kitu kingine ambacho unaweza ukaangalia, angalia hizi nani zake hizi hapa, haya macho yake hapo kwenye nani, na kwenyewe lazima kuwe ni kweusi. Ukikuta mbuzi ambaye si hayuko hivi, ujue huyo sio gala. Sasa hawa mbuzi ni mbuzi ambao ni wavumilivu sana kwenye eneo ambalo ni kame. Kwa kama huko eneo ambalo ni kame sana, hawa mbuzi wanafanya vizuri sana bila shida yoyote. Ni mbuzi ambao tunasema ni extremely adapted to the semi-arid area. Yaani wameadapti kukaa kwenye maeneo ambayo ni makame, hata jangwani wanaweza kukaa. Ni mbuzi ambao wanaweza kusurvive vizuri na wanakula chakula juu na chini pia. Kwa hiyo ni mbuzi ambao ukikuta eneo ambalo hata kama ni kame, lakini wao utawakuta wanazidi kunenepa tu na wanazaliana vizuri, na hata na maziwa majike wanaweza kutoa maziwa mengi. Sasa kwa mbuzi kama huyu hapa, dume ambaye ametunzwa vizuri, ambaye amekuwa anaweza kufikisha kilo kuanzia 55 mpaka 65 akichinjwa. Kakasi weight yake inafikisha kilo hizo hapo 55 mpaka 65. Kwa jike anafikisha kuanzia kilo 25 mpaka 35 hapo au 40. Huyo ni mbuzi jike aina ya gala. Kwa hiyo unaona ni mbuzi ambao ukitoa wale mbuzi boa, gala, boa, savana na red Kalahari, inaweza ikawa ni mbuzi wa nne au wa tano kwa kufuatia kwa ajili ya ufugaji wa nyama. Kwa hiyo ni mbuzi ambao ni wazuri sana kwa ajili ya ufugaji wa nyama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usije ukafika huko sokoni unatafuta mbuzi wa gala ukiwa haujui sifa, au ukawa umekariri tu kwamba gala lazima awe mweupe. Nikikuletea mbuzi kama huyu nikakwambia ni gala, ukawa na wasiwasi. Wapo aina common color ni nyeupe, lakini pia wapo ambao wanakuwa na nyeupe, wanakuwa na strip kama hizi, wanakuwa na madoadoa mekundu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio lazima rangi. Cha msingi cha kuhakikisha, cha kuzingatia ni hizi sifa ambazo nimezitoa. Kwanza angalia masikio, angalia pembe, angalia umbo la huyo mnyama, urefu wake, angalia ukubwa wake kutoka chini, amesimama juu kama huyu alivyo mbuzi huyu hapa. Lakini kitu kingine ambacho cha kuangalia sana ni huu weusi ambao nimeuzungumzia hapa nyuma, au kwenye hii eneo la macho hapo. Lakini kama ni dume lazima pia awe amegawanyika. Na hawa ni mbuzi ambao wanazaa mapacha, kwa hiyo ni wazuri sana kwa ajili ya kufuga. Lakini pia usije ukachanganya, kwa sababu hata cross ya huyu hapa ukimcross na Small East African, na yeye pia unaweza ukakuta anazo hizo testicle zake zimegawanyika. Lakini cha msingi angalia testicle imegawanyika kwa kiwango gani, na hizo black strip ambazo nimezungumzia, hizo ndio characteristic za pure gala. Kwa mpenzi mtazamaji, hilo ndio somo ambalo nimekusudia kuwaletea leo, na kama somo letu limekupendeza mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, usisahau kutoa maoni yako kwenye eneo la comment section hapo chini, ili tuweze kuwa pamoja na kuweza kufuga kwa pamoja. Karibuni sana, na tunaweza kuendelea kutoa masomo yetu mara kwa mara. Karibuni sana, tufuge pamoja. Asanteni sana.